Nyingine, taifa la Kenya limepokea chanjo 10,700 za Mpox ikilenga wasiojiweza kutoka kaunti 13. Akizungumza katika uwanja wa kimataifa wa ndege JKIA Alhamis asubuhi, katibu wa afya ya umma Mary Muthoni amesema kuwa chanjo hizo zinapania kupunguza maambukizi ya Mpox ambayo yameongezeka maradufu kutoka mwezi wa Disemba mwaka 2024. Kufikia sasa visa 68 vya Mpox vimenakiliwa humu nchini, ikiwa ni ongezeko kutoka visa 32 vilivyoripotiwa mwezi wa Disemba. Utafiti umebaini kuwa chanjo ya Mpox ina uwezo wa kukabili Mpox kwa asilimia 82.
Proud to see that today these 10,700 doses are finally reaching Kenya. It's a first delivery, but it's a first moment that adds one more weapon to our collective fight against this disease.
Mpox is a zoonotic, and this is a reminder that human health is tied to animals and the environment. And a request and an urge to all of us to adopt the One Health approach. And that calls for a close collaboration between the veterinary department, environmental health department, and the health sectors.
In addition to vaccination, Madam PS, the Africa CDC remains deeply committed to strengthening surveillance, diagnostics, case management systems in Kenya across all your regions. We understand that responding to public health threats requires more than just vaccines.
These vaccines have been secured through collaboration between the government of Kenya and our key partners. We have the World Health Organization, we have UNICEF, we have Gavi, we have Vaccine Alliance, Africa CDC, American CDC, and everybody else, because Kenya is not an alien and it's not an isolated country.